Hey, sasa okay, leo nimerudi tena na video ile ya kuendelea kumkosoa Ustadh Suleiman Mazinge na Ismail Gitau. Leo tutazungumzia kuhusu walivyozungumza kuhusu mtoto wa Jay-Z na Beyoncé ama mtoto Blue Ivy Carter. Waliongea sana kuhusu mtoto Blue Ivy, kwa hivyo wacha turekebishe sana vile pale walikuwa wanasema jina hili pale limetokea ama vile linamaanisha mtoto Illuminati na kitu kama hivyo. Kwa hivyo nataka kurekebisha na watu wote wajue pale jina Blue Ivy lilipotokea. Lakini kabla tujamwangazia Blue Ivy, wacha tuangalie mwanzo kitu kimoja ambacho walisema kuhusu Jay-Z na Beyoncé. Walisema kuwa Jay-Z na Beyoncé ama Beyoncé alitoa nyimbo baada Jay-Z na Beyoncé walitoa nyimbo baada ya kuoana.
Walipomwoa tu hivi walitoa wimbo, na wimbo wenyewe alipotoa, Beyoncé anaonekana yuko ndani ya gari, na kisha ile ndani ya gari Jay-Z anaiasha moto inalipuka, Beyoncé anakufa ndani ya gari.
Nyimbo yenyewe ilikuwa inaitwa Crazy in Love. Wanasema nyimbo yenyewe iliashiria, ama ukiangalia video kunakuta Beyoncé anaingia ndani ya gari alafu Jay-Z baadaye anaiwasha moto ile gari. Wanasema inaashiria kuwa amemchukua Jay-Z, amemchukua Beyoncé na akamtoa kwenye maisha yake ya kawaida na akampeleka kwenye maisha ya Illuminati. Kwa hivyo wanasema hiyo nyimbo ilitoka baada ya Jay-Z na Beyoncé kuoana. Wacha niwarekebishe. Hiyo nyimbo ilitoka mwaka 2003, 2003 kwa wale wanaojua Kizungu. Na Jay-Z na Beyoncé walioana mwaka 2008 ama 2008, ambao tunaona 2003 mpaka 2008 ni miaka mitano, tofauti ya miaka mitano. Kwa hivyo nyimbo ilitoka miaka mitano kabla Jay-Z na Beyoncé kuoana. Kwa hivyo wakisema kuwa hii nyimbo ilitoka baada ya Jay-Z na Beyoncé kuoana,
Walipomwoa tu hivi walitoa wimbo
huo hata yani huo ni urongo ambao unaweza uangalia tu kwenye sijui, lakini urongo wa chini kabisa. Sawa, turudi kwa mtoto Blue Ivy. Kulingana na mustadhi wetu wao wawili wanasema Blue Ivy
ni B, yani B maana yake ni born, L maana yake ni living, U maana yake ni under, E maana yake ni Illuminati, alafu nabaki IVY inamaanisha very youngest, yani mtoto mchanga zaidi aliyezaliwa chini ya muungano wa Ibilisi.
inatokana na neno B likiamnisha born, L likiamnisha living, U ikiamnisha under na E ikiamnisha Illuminati, ambao tayari hapo tunaona ni makosa kwa sababu Illuminati haianzi na E, inaanza na I. Kwa hivyo hiyo E tayari wamekosea. Kwa hivyo watafute kitu kingine cha kusema juu ya hiyo E juu Illuminati haianzi na E. Alafu anasema Ivy inamaanisha very young, kwa hivyo wameacha I wakashughulikia V na Y. Sijui wao I wamepeleka wapi hapo, manake Ivy ina IVY na sio VY peke yake. Kwa hivyo pia hapo itabidi utuambie E ya kwenye blue inamaanisha nini na I inamaanisha nini, kwa sababu hizo ni herufi wamezikosea na moja wakaiacha. Sasa wacha nikuangazie ama wacha nikujulishe jina la Blue Ivy Carter pale lilitoka. Blue Ivy ni jina ambalo limetokana kwa sababu ya misururu ya vitendo vya maisha ya Jay-Z na Beyoncé. Kwa hivyo ni jina ambalo lilitoka kwenye maisha yao binafsi. Walilitunga tu kwa sababu ya kuangalia maisha yao venye yalivyoenda. Kwanza Jay-Z tangu alipokuwa kijana, bado katika maisha yake, yeye huwa akiulizwa rangi favorite color yake ni gani ama rangi anayopenda ni gani, wanasema ni blue. Kwa hivyo Jay-Z alipoanza kuimba albamu yake kwanza tayari aliita Blue kwa sababu hiyo ni rangi ambayo anaipenda na hakuwa na jina lingine la kuita albamu yake, kwa anaita tu albamu yangu Blue. Kwa hivyo jina albamu ya Jay-Z ya kwanza ilikuwa inaitwa Blue. Na Jay-Z kwanza, acha tuone Jay-Z alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 12, ambayo tarehe 4 nataka ushike hiyo namba uielewe vizuri. 4 ukitumia namba za Kiromani ama Roman numbers Kizungu inaandikwa IV. Kwa hivyo alizaliwa tarehe IV Kiroman, amezaliwa tarehe 4 Kiswahili, amezaliwa 4 Kizungu. Kwa hivyo tuache 4 na tuache 4, tuangalie IV, amezaliwa IV Kiroman. Kwa hivyo na rangi anayopenda ni blue. Na blue, kwa hivyo ni mtoto wake amemuita blue. Kwa nini tusione kuwa amemuita mtoto wake jina la albamu yake? Na tuangalie hii album yenyewe alipoitoa, alitoa mara 4. Alitoa Blueprint, alafu akatoa Blueprint 2, akatoa Blueprint 2.1, alafu akatoa Blueprint 3. Kwa hivyo unaona hiyo blue na ikatoka mara 4. Kwa hivyo tuangalie tena 4 inamaanisha inaandikwa vipi Romani? 4 inaandikwa IV. Kwa hivyo ni kama kwenye tarehe yake vile tena ni kuwa albamu yake ilitoka mara 4. Kwa hivyo blue mara 4. Kwa hivyo ni Blue na Ivy. Vile vile ambavyo jina lake mtoto wake anaitwa Blue Ivy. Lakini tusifanye tu labda ati kuwa jina la mtoto wa Jay-Z limetoka kwenye maisha ya Jay-Z peke yake. Hata tuangalie mtoto ama tuangalie mama yake mtoto ama Beyoncé. Beyoncé naye alizaliwa tarehe 4 Septemba kama vile vile bwana yake. Kwa hivyo namba ya Kiromani ya tarehe 4 nayo bado tunajua ni IV. Kwa hivyo mtoto wake akiitwa Blue, akiitwa Ivy, inaweza kuwa inamaanisha jina la album ya mambo ya babake na kamaanisha tarehe ya kuzaliwa mamake. Lakini wacha sio hapo tu, wacha nikuhabarishe zaidi. Albamu ya Beyoncé ambayo ilitoka mwaka 2011 ilikuwa inaitwa Album 4 ama album nambari 4 ama Kiroma ni album IV. Hiyo ndio albamu yake ya 4 tangu alipotengana na group yake ile ya Destiny's Child. Kama mtu yote anajua Jay-Z ama Beyoncé alikuwa yuko na group inaitwa Destiny's Child. Kwa hivyo alipoachana na hiyo group akaja akatoa album mpaka mwaka 2011 ikawa ni albamu yake ya 4, na hiyo album hakuipatia jina lingine isipokuwa alipatia album 4, akaita album 4 ama album IV. Kwa hivyo tunaona namba 4 iko na umuhimu kwenye maisha ya watu hao wawili. Ni tarehe yao ya kuzaliwa wote wawili, na wote wana album ambazo ni 4, na mmoja albamu yake akaita namba 4 na mmoja albamu yake akaita Blue. Kwa hivyo ni Blue ina umuhimu, ni rangi na album ya Jay-Z, na 4 ni tarehe yake ya kuzaliwa, na namba 4 ni namba ya albamu zake. Na Beyoncé alizaliwa tarehe 4, alitoa albamu 4 na aliita albamu yake nambari 4. Na mtu yote anayewajua vizuri Jay-Z kwenye vidole vyake ameandika namba yake ya kuzaliwa, ambao Kiromani hakuiandika Kizungu wala Kiswahili, aliandika Kiromani ambao alitumia herufi IV na XY ikimaanisha 4 na 12, wale wanaojua namba za Kiromani. Na Beyoncé naye pia vile vile kwenye vidole vyake aliandika tarehe yake ya kuzaliwa akitumia namba za Kiromani ambao aliandika IV na IX ambayo ikimaanisha 4 na Septemba ama 11 ama nambari 11. Kwa hivyo hapo tunaona hakuna kitu chochote cha kubabaisha ama kuna kitu chochote cha kimaajabu kilitokea hapo, isipokuwa tunajua blue imetokea wapi na tunajua 4 inaweza kuwa imetokea wapi. Kwa hivyo ndio maana mtoto akaitwa Blue ikiamnisha album ya Jay-Z na IV ikiashiria herufi 4 Kiromani, ambayo ni herufi ambayo inatokea mara kwa mara kwenye maisha yao. Ni tarehe yao kuzaliwa, ni namba ya album zao zile wametoa, ni jina ya album ya Beyoncé na vitu kama hivyo. Ndio maana mtoto akamuita Blue Ivy. Hakuna kitu cha maajabu hapo wala hakuna kitu cha kushangaza. Ni maajabu mwanzo mtu akiwa jina atalivunja vunja na alite blue, B aite kitu kingine, L aite kitu kingine, U aipate kitu kingine, E aite kitu kingine, I na V, Y zote pia zipate kitu kingine. Hivyo sivyo inavyokwenda, ni kuwa jina ni neno moja, si mgawanyiko wa herufi. Kufikia hapo nadhani kwa leo nitaachia hapo. Video itakayofuata nafikiri nitawakosoa kuhusu vile alizungumza kuhusu Shaggy, Rihanna na wanamuziki wengine, lakini leo tunafuata tu video fupi na sina mengi. Kama kawaida, una chochote cha kuniuliza, hoja yoyote, usisite niulize kwenye mtandao wangu wa Facebook, nifuate kwenye Twitter, comment kwenye YouTube channel yangu, na kuna email address yangu pia unaweza nitumia kwa inbox yangu, ambayo instructions zote utazipata chini ya video hii. Kutakuwa kuna instructions hapo, you'll see my contacts. Bila mengi, till then, take care.